Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen, na leo nimewaletea namna kupika ndizi mayai, ama wengi tumezoea chips mayai, lakini hizi ni ndizi mayai. Rahisi sana. Ukipenda video hii usiache ku like, comment na share kwa marafiki na pia uweze kufaidika. Kwa kwanza utakuwa na mayai mawili, vunja na uweke kwenye kibakuli chako. Na utaweka pilipili manga pamoja na chumvi, lakini hapo sikuonyesha jinsi ya kuweka chumvi. Utaweka tu kiasi, lakini sio lazima kuweka pilipili manga, ila inaleta taste nzuri zaidi. Baada ya hapo utachukua ndizi zako ambazo umezikaanga, nimezikata vidogo vidogo kama hivyo. Kaanga ndizi zako kama vile unavyokaanga chipsi, na upange kwenye frying pan yako ambayo umepaka mafuta vizuri. Baada ya kupanga vizuri kama hivyo, utamwagia sasa yai kwa juu. Hakikisha kote panapata yai, yani pasiwe pengine hapana yai, pengine pana yai. Hakikisha kote panapata yai ili zikiwa zimeiva ziwe zimeshikana vizuri, na uweke kwenye moto. Ikishaanza kukauka huku pembeni, utageuza. Muone imeweka brown vizuri, geuza na kuanza kubonyeza kama hivyo, yani kubinya ili ziweze mayai yakauke vizuri. Kama umefika mpaka hapa, naomba usiache ku like video hii, comment chochote ambacho unakifikiria, na kama ni mpya please nakuomba usiache kusubscribe. Baada ya hapo, chips zangu ama ndizi zangu ziko tayari, nimemwagia tomato pamoja na pilipili kwa pembeni kama unavyoiona. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii na watakia siku njema. Bye bye.